Uongo. Mtu akiniambia uongo nakuwa nakasirika.
Okay. Mimi nataka niambie sifa za hao watu naokutajia kwa neno moja moja tu. Hashim Ibwe.
Ah, Shibuiwe mwongo sana.
Zaka za kazi.
Takazakazi smart.
Aziz Ki.
Aziz Ki mcheshi sana.
Wakati wa mechi ya Ngao ya Jamii ya fainali, wakati anatoka Aziz Ki, kuna maneno alikuambia nini?
Ah, aliniambia pambana uipe timu yako matokeo.
Kila ukifunga Yanga, wao wanakutafutia picha. Wewe unaziona zile picha?
Ah, naziona sana.
Unaziona? Ukiziona unazichukuliaje?
Si kawaida tu, si ushabiki ni utani.
Ulishawahi kumpigia simu aliyekupiga picha ukamwambia ah,
Hapana, sijawahi. Sijawahi.
Bwana, la mwisho.
Yesu kazini.
Okay, la mwisho. Ukutana na Rashid Seif sasa hivi. Kitu gani ambacho utamwambia?
Nitamwambia naye pia aache uongo.
Acha uongo. Na Mungu Mungu.
Uongo bongo kidogo.
Bwana, mimi nikushukuru sana Mkojani.
Asante sana.
Ah, pamoja.
Fei, kwanza pole na hongera.
Asante sana, shukuru.
Katika mitandao ya kijamii kuna neno nasema kwamba mchungeni Fei leo asijakimbia kama akakimbia medali kama alivyofanya Zanzibar. Hii wewe umeichukuliaje?
Ah, ni kawaida, ni kawaida. Mimi sijakimbia medali. Mimi sijakimbia medali.
Lakini ukuonekana Zanzibar.
Ah, sina tokezea bwana. Nilikuwa na dharura kidogo ndio maana nikawahi, kuna sehemu ambayo ilikuwa kuna tatizo, nimewahi ndio nikaondoka. Mbona leo nimekuja?
Ubora leo umekuja.
Mbona nimechukua leo?
Ubora wa upinzani ulikuwa wapi mpaka leo kaibuka na matokeo 4-0 ambao kafanya nyie?
Yanga wana timu nzuri, wana wachezaji wazuri ambao wanaweza kuamua matokeo muda wote. Tunawapongeza, wameshinda na wamefanya usajili mzuri. Kwa hiyo tunawapongeza, tumefanya makosa, wametuadhibu. Kwa hiyo ni football.
Tangu uondoke Yanga, mashabiki wengi wa Simba na Azam wamekuwa wakikuimba zaidi, hasa hasa tukija upande wa Diva ambaye amekuwa akisupport zaidi. Kwa upande wako hii unaichukuliaje?
Mimi nashukuru Mungu, nashukuru Mungu, aendelee kunisupport, aendelee kuniunga mkono, sitawaangusha, nitaendelea kupambana.
Una uhusiano gani na Diva?
Bado siwezi kujibu. Da, swali gumu hilo.
Kwa nini
Hamna, ni mshikaji tu, rafiki yangu tu.
mshikaji? Tukija kwa Juma Lokole ambayo tumeona kila posti lazima ulike na watu wamekuwa wakimwambia maneno mabaya mabaya kila akikuposti anasema kwamba unamtaka Fei nini. Kwa upande wako wewe unaichukuliaje?
Hapo bwana, siwezi kuzungumza lolote kwa sababu huwezi kumzuia binadamu asiongee, si unajua? Kwa binadamu wote anaweza akaongea jinsi anajisikia, anachojisikia. Kwa ni kawaida tu, si mshabiki kama mshabiki wengine tu. Sina mawasiliano naye yeyote yale. Kwa ni naona mshikaji tu ambaye anaposti mtandaoni, naona hivyo. Hakuna kitu kingine.
Mchezaji wako pendwa katika klabu ya Yanga ni nani?
Wachezaji wangu wote, marafiki zangu wote nawapenda.
Mchezaji mmoja.
Sasa mmoja sitakuwa napendelea hapo. Kwa hiyo wote na rafiki zangu wote nawapenda.
Lazima wazidiane katika upendo bana Fei.
Mbona napenda wengi, Muda nampenda, Shahani nampenda, Azizi nampenda, Aucho nampenda, Baka nampenda, Mzize nampenda, Chama, wachezaji wengi. Kwa hiyo nataka niseme wote na upendo nao mkubwa sana.
Ubora.
Pesa kulikuwa na bato kubwa kati yako na Mudathir jana ya siku ya leo. Nini siri ya hiyo?
Hamna bato yoyote. Yeye anacheza kwa nafasi yake ambayo maelekezo alikuwa na mwalimu wake, na mimi nimecheza kwa nafasi yangu, maelekezo yanakuwa na mwalimu wangu. Kwa hiyo naona hakuna kitu chochote.
Tunaona kwa muda mwingi mnakuwa mnapitana sana, pia zinakuwa nyingi sana.
Si jumla moja football hii. Football ndio ilivyo bwana.
Kwa kumalizia, watu wengi wanasema ya kwamba hata kama Azam akifungwa lakini Fei akiifunga tu Yanga wao ni ushindi tosha.
Tupe siri ya
Kwa upande wako wewe unaichukuliaje?
Hiyo inatokezea tu, inatokezea mashabiki ndio walivyo. Kwa hiyo siwezi kuizungumzia ile jambo.
Shukrani sana.
Asante.